Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja ya video ambayo inazagaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni video hii ambayo inamuonyesha Tanasha Donna Oketch akiwa na mwamba mmoja, akiwa na mwanaume mwingine akiwa klabu. Moja ya video hii ambayo naendelea kuitazama hapo ni video ambayo inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Ikumbukwe Tanasha Donna bado yuko Uganda, anaendelea kuenjoy life huko Kampala, Uganda, na hapa ilikuwa ni klabu. Naona hapo mwamba anamuita kama unavyotazama video hiyo, anaomba namba za simu na Tanasha Donna bila uchoyo anampatia mwamba huyo, jambo ambalo limepelekea mashabiki mbalimbali kuweza kuandika maoni yao mengi sana, wakiwemo mashabiki wa Zari the Boss Lady. Baada ya kuposti video hiyo ambayo anaendelea kuitazama hapo, walikuja wakaandika maoni yao wakisema ya kwamba my baby T, yani my baby Tanasha is connecting in Uganda, akiweka emoji za makopakopa, chezea nyota ya Zari wewe. Unachezea nyota ya Zari wewe. Sasa lile libibi la Kikolea lilikuwa linampeleka klabu za uchochoroni, huku katangulizana na wale machoko wake, sijui katolea wapi. Akaweka emoji za kucheka. Yule nasikia ndo anachukua namba za madanga, life is hard. Oyo, unaambiwa hapa Tanasha Donna Oketch anatumia nyota ya Zari the Boss Lady. Lakini mashabiki hawa hawa wa Zari wakarusha kijembe kwenda kwa Hamisa Mobetto, kibibi cha Kikolea, bibi wa Kikolea. Naambiwa alikuwa anampeleka Tanasha Donna Oketch kwenye klabu za uchochoroni huku akiwa ameambatana na wale machoko wake. Alafu anatusanua ya kwamba Hamisa Mobetto ndo alikuwa anachukua namba za madanga, namba za madanga wote Hamisa Mobetto ndo alikuwa anazichukua. Kwa hiyo kama unamtaka Tanasha lazima uanze kuzungumza na Hamisa Mobetto, mkishamalizana ndo Hamisa amsanue Tanasha Donna Oketch. Hayo ni maoni ya mashabiki hawa wa Zari the Boss Lady baada tu ya kuonekana Tanasha Donna akiwa anapata mabwana wa maana huko Uganda. Wanakuambia kwamba hiyo ni nyota ya Zari the Boss Lady. Lakini kama itoshi, waliendelea kwa kuandika maoni yao mengi tu. Kama huyu hapa alikuja akasema kwamba, huyu hapa kaja akasema kwamba ila kama anaishi da kwa kutegemea children support, hivi vitu aendelee kufanya kwa siri, vinginevyo atajikuta anarudi Kenya. Katika emoji za kucheka. Hiyo familia inabidi uwe na hela zako na uwe mtu wa kujiamini 100%. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hawawezi sasa hivi, wanamtaka mtoto sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kabisa point mwaya, katika emoji za kumpigia makofi. Lakini huyu akaja akasema kwamba wewe hiyo familia hawakuona mtoto mwaka mzima, tena mtoto alikuwa bado mdogo, alafu huyu Mkenya kwa jinsi alivyo na maamuzi ya haraka haraka anaweza akaacha mtoto akarudi kwao kwanza. Anaonekana mambo ya kulea mtoto sio hivyo. Hata Kenya mtoto alikuwa yupo muda mwingi kwa nyanya yake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ngoja tuendelee kuangalia na kula mimi jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kweli kabisa hajawahi kuwaelewa huyu mama, labda Manara birthday, ila kama sio hivyo atapigwa chini, atarudi kwao bila kugeuka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba upo mikono salama mama NJ, huna baya. Unaambiwa hapo yupo mikono salama, endelea kumwaga sela na hivyo upo kwenye question au blokiwe. Unaambiwa maisha haya kwa kweli maisha ni magumu sana, enjoy my darling. Lakini huyu akaja akasema kwamba sio huko jamani, acheni mtu enjoy maisha. Mwacheni mtu endelee kuenjoy na kuenjoy maisha. Haya ni maoni Mashabiki wa timu Zari hawa baada ya kuiona video hiyo ambayo inaendelea kuzagaa sana kwenye mitandao ya kijamii.